Hey guys, this is your Jomba. Welcome to Mwabili Mwagodi TV. I am in Makuti in Kianjuri Ridge Ward. Hapa ni Kianjuri?
Huko Kanjuiri Ward.
Kanjuiri
Kanjuiri Ward.
Ridge.
Ridge.
Majina hapa inanichanganya sana. Kiambururu imenisumbua sana huko nani huko.
Hapa ni Makuti Wajora.
Hapa ni Makuti. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Joel Kamau.
Joel Kamau. Joel Kamau, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Wajora lakini nafutia Oljororok.
Wewe ni mkazi wa Ol Kalou?
Mimi ni mkazi wa Oljororok.
No, yani wewe unaishi wapi sasa?
Sasa hivi naishi Wajora.
Wanjura. Wanjura iko Ol Kalou.
Wajora kuna side moja iko Ol Kalou, side hiyo ingine iko Oljororok.
Oljororok. Oljororok. So wewe ni mtu wa boda. Hebu niambie wewe kura yako ni ya wapi sasa?
Kula yako ni ya Oljororok.
Oljororok, eh? So Oljororok is a different constituency.
Ndio.
Who is the MP there?
Mushira.
Mushira. Okay. Niambie unafanya kazi gani?
Mimi nabebaga boda boda, nabebaga watu hapa.
Unafanya kazi ya bodaboda. Okay. Umefanya kazi ya bodaboda miaka mingapi?
Ni miaka mingi.
Miaka mingi ni ngapi bwana?
Inaenda kama 20 hivi.
Miaka 20. Oh, very good. Sasa hebu niambie, wewe ni mtu wa Oljororok, uko hapa Makuti na kuna kitu very special ambao umeniambia. Hebu niambie ni nini hiyo ambayo unafanya hapa leo hapa Makuti na pikipiki yako
Saa hii ni kusaidia ambao wanaenda kupiga kura, na wabeba na wapeleka kwa kituo waweze kupiga kura zao, waweze kurudi nyumbani kukiwa na amani.
na unawalipisha?
Hakuna tunawapeleka bure bure watu wa bodaboda hapa.
Hii Makuti bodaboda stand yote mnabeba wananchi wa Kanjuiri Ridge bure. Mzee, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Na ni nini ambayo imewamotivate nyinyi kama bodaboda riders wa hapa Makuti kufanya hii jambo ya kubeba wapiga kura kwa polling station, kwa polling centers for free of charge?
Kwa kitu kile tumefanya watu wabebe bure, tunawasaidia waweze kufika kwa kituo, waweze kupiga kura zao, waweze kufanya demokrasia yao, ndipo hata sisi tuweze kupata haki zetu. Hata ukiwa katika Kenya, unaishi ukiwa katika Kenya, ukiwa na amani. Sisi hatuna vita hapa Ol Kalou. Sisi tunataka amani peke yake. Watu wa Ol Kalou tunawaangalia wachague MP wao wenye wanaona amefaa. Tunawaombea Mungu awape kiongozi mshindi
Ushindi. Wape ushindi kwa yule ambao wamemchagua.
amemchagua.
Unajua uzuri wako Mr. Kamau, wewe you are an outsider. Si ndio? Wewe opinion yako is very special to us and my viewers, to me and my viewers on Mwabili Mwagodi TV, kwa sababu wewe ni kama referee wa mpira. Si ndio? Umeona kampeni ya UDA, umeona kampeni ya DCP.
Na DCP.
Hawa ndugu zako wa hapa Ol Kalou constituency, kulingana na wewe unaona wako upande gani?
Kulingana na my opinion, kuangalia venye watu nasikiza hii crowd, watu wengi wako kwa, naonaga wanasema ni one term, wako upande wa opposition.
So nani wewe ukikadiria nani atashinda kura ya leo?
Kuonelea venye nimeonelea venye watu wameamua,
Wale ambao umebeba. Usi umebeba wengi?
nimebeba wengi,
Umebeba kama wangapi hata unajua?
hata sifahamu, lakini ninaona kama saa hii DCP naona itashinda.
Naona itashinda, eh?
Itashinda.
Okay. No, that is good. It's an opinion. Sawa sawa, na uko na haki na kuwa na opinion, and especially wewe ukiwa kama referee. Si ndio? Wewe umeona na ile maendeleo yote imefanywa huku Ol Kalou. Nyinyi mmeletewa barabara huko Oljororok?
Hatuja nikai barabara tu alilima tu akaweka, wakaenda wakiweka mawe pahali pamoja, hata wakushikanisha, lakini haya yote tunasema ni asante. Tumeona tu maendeleo hiyo yakiendelea, lakini hiyo ni haki yetu, kwa sababu hii ni muda tu hii barabara haijatengenezwa, lakini saa hii tumeona tu serikali imeingia huku fanya kazi na inahimiza kazi iweze kufanyika katika pande zote za Kenya.
Na sasa hapa Makuti ni karibu na Mirangine, si ndio? Umeenda ukaona boti zako zile ambazo zililetwa pale Mirangine pale wa Kiongo?
Ni wakati nilifika wa Kiongo nikaona hizo boat nikaziona.
Na samaki umekula ya kwa Kiongo?
Ai, sijakula.
Umewahi kula samaki ya kwa Kiongo?
Hapana.
Damu?
Hapana.
Never.
Hata sijui kama kuna kuwaga samaki.
Viewers of Mwabili Mwagodi TV, niko hapa Makuti Kanjuiri Ridge Ward. Nimekaa hapa na Mr. Kamau. Apart from kazi ya pikipiki, biashara gani nyingine unafanya?
Sahii tu ni kibarua tu ya kulima.
Kulima, eh?
Kutafutia watoto, hata saa hii hata kulipia watoto fees ni shida. Maisha yamekuwa magumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Mazito kabisa.
Uko na SHA?
Saa nilijajia, lakini hata pesa za kulipa sina.
Na ni ukulima gani unafanya, kilimo gani unafanya hiyo ukulima unasema?
Saa hii ni viazi tu.
Viazi.
Na hata bei haina bei.
Haina bei. Uko na mke na watoto wangapi?
Niko na mke na watoto.
Na watoto? Okay. Uko na maoni gani kuhusu uchaguzi unaokuja wa 2027? What do you think about, wewe unajisikiaje kama mpiga kura wa Oljoro Orok constituency? How do you feel about the 2027 election inayokuja?
2027 naomba tu kuwe na amani, watu waendelee kushikilia amani, tukiendelea kuomba Mungu, na diposa tukifika 2027 watu katika nchi ya Kenya waweze tu kujiamulia mwenye wataangalia na waone amefaa atuongoze, kwa sababu sisi kama wa Kenya sisi tunataka tu amani, tupunguziwe maisha,
Gharama ya maisha.
gharama ya maisha. Na kwa
Mzee umelia na hii gharama ya maisha bwana. Kwani hawa jamaa mmefinywa aje huku Ol Kalou?
maisha yako ni magumu kabisa.
Mafuta ya pikipiki sasa ulikuwa unaweka pikipiki before, ulikuwa unaweka full tank ilikuwa inaingia ngapi kitambo?
Kitambo tulikuwa tunaweka na 1,500 hivi.
Na sasa unaweka na ngapi full tank?
Hata tutuwekagi kwa full tank kwa sababu hauna. Sasa unaenda unaweka 100, unabeba mkasoma mmoja unampeleka kwa sababu huna pesa.
Itajaa na ngapi sasa hii ukienda mabei ya sasa hii?
Sasa hii kwanza hii pikipiki yangu ina 12, 3,000. 3,000 inakunywa.
Inakunywa. Viewers of Mwabili Mwagodi TV, your Jomba, as promised, is on the ground meeting real Kenyans. Mr. Kamau here, who is a boda boda rider by trade, is a voter in Oljoro Orok constituency, lakini yuko hapa Makuti ambapo anafanya kazi ya bodaboda, na ananiambia ya kwamba hapa Makuti bodaboda stand stage they decided that they are going to ferry voters for free, capital FREE, free of charge. And despite that, he's still crying about the cost of fuel. He's saying the cost of living is too high, driven up by the cost of fuel. Continue supporting the channel. My number is 0799428109. I have a lot of ground to cover here in Ol Kalou. I am going to show you as many polling stations as possible and meet as many Kenyans as possible so that you, my viewers of Mwabili Mwagodi TV, can have a clear picture of the Ol Kalou by-election. Asanteni.